RUSHWA katika ulimwengu wa roho iliyofichwa katika sura ya sadaka, zawadi, msaada. Rushwa ni kitu chochote kinachoweza kutolewa kwa lengo la kuteka moyo wa mpokeaji. Kuna kitu unakipokea, lakini nyuma ya hicho kitu kina lengo la kuuteka moyo wa huyu mpokeaji. Katika vitu hivyo nilivyovitaja, mara nyingi utakuta vitu hivyo vinakuja katika mfumo wa kama sadaka. Maana yake kama ni mtumishi wa Mungu anaweza akatekwa moyo wake kwa mtu ambaye anaweza akaja akawa kama vile anatoa sadaka, lakini lengo la zile sadaka sio kama vile ambavyo Biblia inaagiza. Lengo lake ni ili kuuteka, kuupata moyo wa huyo mtumishi, kuupata moyo wa huyo mpokeaji. Sema amen. Na utaona siku kwa siku ndio unaona mara pengine watu ambao Mungu amewapa fedha, sijui ni Mungu au sijui nani, wanapokuwepo ndani ya makanisa kama wana fedha, utakuta kuna nyakati zinaweza zikajitokeza, sio kwa watu wote, maana pia fedha ni haki ya mtu aliyeokoka kuzimiliki. Lakini nazungumza kwa sababu kuna watu ambao wanakuja kwa siri ndani ya makanisa. Haya mambo huwa yanajitokeza. Kwa mtu anaweza kawa anakuja kama vile anatoa sadaka, lakini sadaka anayoitoa ndani yake imebeba kutaka kuteka moyo wa huyo kiongozi. Na napozungumza nazungumza katika mapana mbalimbali, iwe ni katika maisha ya kiroho, iwe ni katika taasisi za kiserikali au mahali popote, utakuta vitu hivi ninavyokuambia vinafanyika na lengo la kufanyika kwa vitu hivi ni hayo ambayo nimekwisha kukwambia. Sema amen. Kwenye hilo eneo la sadaka, ukifunua upesi Biblia yako, angalia kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza. Tunaweka utangulizi ili tuanze kwenda ndani kidogo. Wafalme wa Kwanza sura ile ya 12 na ule mstari wa 25 mpaka mstari wa 27. Biblia inasema,
Ndipo Yeroboamu akajenga Shekemu
ndipo Yeroboamu akajenga Shekemu
katika milima ya Efraimu,
katika milima ya Efraimu, akakaa huko, akatoka huko, akajenga Penueli.
akakaa huko, akatoka huko, akajenga Penueli. Yeroboamu akasema
Yeroboamu huyu akasema moyoni mwake.
moyoni mwake, basi ufalme
Yeroboamu akasema moyoni, kwa ni kitu kilichokuwa kimetoka ndani moyoni, akasema moyoni mwake. Moyoni mwake akasema kitu gani? Maana yake hiki alichosema moyoni sio kitu ambacho wewe unaweza ukakisikia. Kumbuka tunaweka utangulizi wa somo hili kwa maana ya rushwa katika ulimwengu wa roho iliyojificha katika sura ya sadaka, iliyojificha katika sura ya sadaka, zawadi, msaada. Rushwa ni kitu ambacho kimekuwa kimejificha kidogo. Huyu Yeroboamu akasema moyoni, haukuisikia hii sauti wala hukuiona. Akasema moyoni, let us go.
Basi ufalme huu utarudia nyumba ya Daudi,
Huu ufalme utairudia nyumba ya Daudi,
kama watu hawa
kama watu hawa
wakipanda kwenda kutoa dhabihu
wakipanda kwenda kutoa dhabihu kule
katika nyumba ya Bwana huko Yerusalemu, ndipo mioyo ya watu hawa itamrudia Bwana wao, yaani Rehoboamu mfalme wa Yuda, nao wataniua mimi na kumrudia Rehoboamu.
katika nyumba ya Bwana huko Yerusalemu, ndiko mioyo ya watu hawa itamrudia Bwana wao, yaani Rehoboamu mfalme wa Yuda, nao wataniua mimi. Nifanyeje sasa? Hii mioyo wakienda kutoa kule sadaka, watamuelekea Rehoboamu. Mimi nifanyeje sasa kutaka kuiteka mioyo ya watu hawa, ili baadaye isije ikawa uteka wa Rehoboamu, ili iwe uteka wangu mimi, nifanyeje? Let us go.
Kwa hiyo mfalme akafanya shauri,
Kwa hiyo mfalme akafanya shauri,
akafanyiza ng'ombe wawili wa dhabihu,
akafanyiza ng'ombe wawili wa dhabihu, akatoa sadaka.
Akawaambia watu, ni vigumu kwenu kupanda kwenda Yerusalemu.
Akawaambia watu, ni vigumu kwenu kupanda kwenda Yerusalemu.
Tazama, hii ndiyo miungu yenu,
Tazama, hii ndiyo miungu yenu, enyi Israeli, niliyowapandisha toka nchi ya Misri.
enyi Israeli, iliyowapandisha kutoka nchi ya Misri.
Nyosha mkono wako mmoja juu. Yesu, asante kwa ajili ya somo hili. Yesu, asante kwa ajili ya neno hili. Ukafungue nafsi zetu, Na maisha na mielekeo ambayo yamkini tulikuwa tunaelekea Dameski. Kupitia neno lako hili, kama nuru iliyomzukia Sauli ikatuzukie na sisi. Kila safari za Dameski tulizokuwa tukizielekea zikasitishwe leo hii kwa jina la Yesu. Amen. Sadaka. Baada ya taifa la Israeli kugawanyika pande mbili, kwa maana ya kuwepo kwa Israeli ya kusini na Israeli ya kaskazini, kwa maana ya Samaria na Yerusalemu, Yeroboamu alipoondoka na yale makabila mengine 10, utaratibu wa ili taifa la Israeli ni kwamba sadaka zote zitatolewa wapi? Yerusalemu. Sasa amehama kwenye lile eneo naye amejifanyia utawala wake. Akafikiria akasema, ni kweli mila na desturi za taifa la Israeli ni kwamba sadaka zetu tutakwenda kutoa Yerusalemu. Akasema watu kama wataendelea kwenda kutoa hizi sadaka Yerusalemu, maana yake baadaye mioyo yao itatekwa na Rehoboamu, kwa baadaye nitapoteza ufalme. Nifanyeje? Maandiko yanasema akawaza moyoni mwake, akasema moyoni mwake, niwatendeje hao watu ili nipate kuikamata mioyo yao? Maandiko yanasema akatengeneza madhabahu, akafanyiza sadaka katika hiyo madhabahu. Lakini kumbuka mchakato alio nao, anatafuta mioyo ya hao watu makabila haya 10 ili aishike kweli kweli. Akafanyiza sadaka, akajenga madhabahu. Baada ya hapo ndiye akawaambia, ninyi mtatoa hapa sadaka. Utaelewa, utanielewa kidogo hapo. Kuna vitu viwili katika hilo andiko. Maana kuna madhabahu unaweza ukaenda kutoa sadaka ili moyo wako upate kutekwa. Yaani ni madhabahu imejengwa, lakini lengo la huyo mjenzi wa hiyo madhabahu ni ili kuteka nafsi na mioyo ya watu. Okay, inatekwa ili iweje? Inatekwa yamkini wawe na miendelezo mibaya ya vitu fulani. That's why unaona kuna madhabahu zingine unashangaa ulipojifungamanisha either kutoa sadaka au chochote ulichokifanya kwenye ile madhabahu, ghafla unakuta kuna chimbuko la tabia fulani inaanza kuinuka kwako. Unajiuliza, hii tabia imetoka wapi? Ni kibinti, ni kijana, umeokoka vizuri tu, au unashindwa kujielewa, pamoja na ile power, vunja vunja, unashangaa roho ya uzinzi inainuka, inakusumbua. Kuvunja unavunja, kuomba unaomba, lakini unashangaa kuna roho ya tamaa ya uasherati inakusumbua. Ngoja nikwambie, shetani amewekeza kwa kiwango kikubwa ili kuteka mioyo ya watu, hasa hawa ambao wanajiita warokole, kwa sababu wewe hakuna sehemu ya kukamatiwa, ila ili ukamatwe lazima uingizwe kwenye mifumo ambayo itakufunga ili ukamatwe. Na mifumo ya namna kama hii ndio hii, kwa sababu wewe unaheshimu sana na kuamini makanisa. Unaenda kwenye kanisa haujamuuliza Roho Mtakatifu, unaenda kwenye huduma haujamuuliza Roho Mtakatifu, unaenda mahali ambapo pamejengwa madhabahu, yamkini madhabahu ya Mungu, kwa sababu swala la kujengwa madhabahu na ikawa ina mfano wa taswira ya kimungu, it doesn't matter. Mungu anawaambia taifa la Israeli, anawaambia baada ya kutoka Misri, anawaambia jihadharini, msitoe sadaka zenu kila mahali mtakapopaona. Alikuwa anamaanisha nini? Alikuwa anamaanisha kwamba kuna maeneo wataenda watakuta mifano ya madhabahu ambazo ni kama vile ni madhabahu za Mungu aliye hai. Anasema hapana, msiangalie hicho, angalieni mahali ambapo nitakuwa nimetiketisha jina langu, hapo ndio mtoe. Msitoe mahali ambapo pana msalaba, msitoe mahali ambapo wanamtaja Yesu. Hakuweka mazingira kwamba watakapokuwa wanamtaja Mungu hapo ndio utoe. Hapana, kwa sababu kuna watu wanamtaja Mungu ambaye wewe sio Mungu wako. That's why my God is not your God sometimes. But muda mwingine inawezekana Mungu wako akawa Mungu wangu. Wewe unasikiaga mtu anakwambia nilienda kwa mganga, mganga naye alimuomba Mungu. Huyo Mungu wa mganga sio Mungu wangu. Sio kila Mungu wa mtu, kwa sababu unasema Mungu ni mmoja. Ni kweli Mungu ni mmoja, ila miungu pia ipo. Na huyo mmoja kila mtu pia naye ana mmoja wake, ana mmoja wake. Yaani huyo mmoja wangu sio mmoja wako, lakini pia anaweza akawa mmoja wako.
Yeroboamu akafikiri, akawaza, nitaitekeje mioyo ya watu hawa? Akajenga madhabahu. Hakuishia tu kujenga, akawaambia watoe ili akamate mioyo. Toeni hapa, msiende kutoa kule. Kadiri walivyoendelea kutoa pale, wakaisahau Yerusalemu, wakasahau kutoa sadaka kule. Kwa mioyo ya wale watu ikawa ni mioyo ya Yeroboamu. Sema amina. Kwa hiyo hivi vitu huwa vinafanyika. Kwa huu mfano unatuonesha kuna madhabahu zinaweza zikajengwa kwa ajili ya kuteka mioyo ya watu. Lakini kuna matoleo ambayo mtu mwingine pia anaweza akawa anatoa, lengo ni ili kuteka moyo wa huyo mpokeaji. Huyu ni mjenzi wa madhabahu, alijenga madhabahu, lengo lake ni ili kuteka mioyo ya watu. Kwa ziko madhabahu zingine zinaweza zikawa zinamtaja Yesu, lakini zina lengo tofauti. Issue sio tu kutaja Yesu. Acha ule wokovu tuliookoka wakati ule tukasema kwamba eti ili pepo tujue limetoka, unaliambia eti sema Yesu, sema Yesu. Eti nikisema Yesu unasema pepo alipo ndani. Kwani maandiko hujasoma? 19:15 wana wa Skewa, mbona nao walitumia hilo jina la Yesu? Swala la kutumia pepo linaweza likakuruhusu utumie, kwa sababu swala la kutumia sio pepo kutoa, kinachotoaga pepo. Na ndio maana mtu mwingine unaweza kusema imeandikwa lazima utamke. Issue kinachotoa pepo sio kutamka. Issue ni uhusiano na hilo jina. Ndio maana pepo nyingine nitaikata tu jicho, pepo itatoka. Ila wewe leo utasema huyu mchungaji anakiuka maandiko. Maana maandiko yamesema mtaweka mkono. Unaoponya ni mkono wa Mungu. Kwa hiyo naweza nikalikata jicho pepo kwa sababu ya mkono wa Mungu ambao ukanyoshwa kwenye hilo pepo, pepo likafyatuka likakimbia. Si umenielewa? Kwa hiyo usije ukapima pepo limetoka kwa kuliambia sema kwa jina la Yesu, litasema kwa sababu kwenye Biblia wako ambao pia walisema. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Lakini wakati mwingine hii rushwa inaweza ikaja katika mfumo wa zawadi. Nimekuambia rushwa ni kitu chochote ambacho kinaweza kutolewa kwa lengo la kuteka moyo wa mpokeaji. Mtu anaweza akaja akavutwa na wewe, akavutiwa na wewe, akakuletea zawadi. Na hili linakuwa very common kwa sisi ambao ndio tunakuwa kuwa. Wewe ni mabinti, wewe ni vijana wa kike, kwa maana vijana wa kike na wa kiume. Mara nyingi sisi ndio tunapenda sana zawadi. Ukiwa na mchumba ambaye hakupi zawadi, unaona huyu hayuko kiroho. Naweka na maandiko kwa maana jinsi Mungu aliupenda kisha akatoa. Kama hatoi, maana yake huyu hana upendo wa kweli. Lakini mara nyingi ndio mioyo ya watu au mioyo ya mabinti imetekwa. Kuna watu wanakuja ni mawakala waliopokea vipande 30. Kazi yao ni kuiteka mioyo ya mabinti. Kazi yao ni kuharibu mifumo ya vijana. Kwa hiyo wanaweza wakawa wanakuja kwa mfumo wa kukupa zawadi, lakini lengo la hizo zawadi hazijabeba kitu kizuri. Ila kwa sababu ni mpenzi wako utaweza ukaona kwamba hazina shida. Nimekwambia hiki ni kitu kilichojificha. Yeroboamu anasema akawaza, akazungumza moyoni mwake, moyoni mwake. Hiyo zawadi ambayo unaipokea wewe ina mazungumzo yaliyotokea ndani ya huyo mtoaji. Kwa amealeta kwako, wewe usiangalie haya unayoyasikia, yako mengine aliyoyapanga ndani ya moyo wake. Baadaye siku zinaenda, unasema mbona nashindwa kuolewa. Baadaye siku zinaenda, unasema mbona ndoa yangu inasumbua. Kumbe yamkini kuna vitu ambao ulivyovipokea vikauteka huo moyo wako. Vilipouteka huo moyo wako, kumbuka hawa watu walipotoa sadaka kwa Yeroboamu, ni ili Yeroboamu awafunge hapa. Kwa hata kama wangeondoka, wanaweza wakaondoka, lakini bado ni watu wa hapa hapa. Kama ambavyo taifa la Israeli lilitoka Misri, lakini Misri haikutoka ndani yao. Unanielewa? Unanielewa sijui? Si unanielewa? Kazi ya vitu hivi ni kuteka mioyo ya wale watu wanaopokea. Ni mambo ya siri yamejificha. Mtu mwingine naye anakuja anakupa msaada, nataka nikusaidie. Na kwa sababu tumejenga taifa jepesi jepesi, linapenda misaada, linapenda kusaidiwa. Kwa kila wakati wewe umekaa tu mguu sawa, nataka unisaidie.
Na maombi yako, Bwana inua watu wa kunisaidia, Bwana inua watu wa kunisaidia. Ngoja nikwambie, unatakiwa ujiamini kwamba Mungu amekupa nguvu. Anasema nitabariki kazi za mikono. Nimewambia na mabinti hapa, usione kaa tu macho kodo tu unaangalia mume mwenye pesa, kazi tafute wewe. Nani aliyekuambia tu wanaume ndio wa kufungua makampuni? Nani aliyekuambia? Nani aliyekuambia ma CEO ni wanaume tu? Nani aliyekuambia? Nani aliyekuambia? Nani aliyeua hizo akili zako? Kwa nini usianze kujiapiza na kufanya kazi kwa bidii? Issue tu ni hivi kwamba unakuta kile ambacho Mungu amekupa na amekubarikia, kwa maana ya ile karama tumejifunza kwenye somo la spiritual discipline kwamba yani utofauti ni huu kwamba watu wengi wana karama, ila utofauti tulio nao ni bidii. Maana nilikwambia spiritual discipline inakwenda na bidii. Tunaweza tukawa wote ni watumishi wa Mungu, tuna vipawa, ila tukatofautiana bidii, ila wote ni wapaka mafuta. Wote tunaweza tukawa ni waimbaji, tuna karama, lakini kinachotutofautisha katika hizo karama ni bidii. Kwa huyu anafanikiwa, huyu hafanikiwi, huyu amefika ile level. Usiseme tu alipewa talanta nyingi, hapana. Kuna wengine walipewa, mbona walizifukia? Wewe mwenyewe lazima ujiamini, nina uwezo wa kutoboa. Na mimi, kwa nini wewe usisaidie watu? Wewe ndio unataka usaidiwe tu. Mungu alinifundisha hiki ninachokuambia. Na wewe kila wakati tu ni kulaumu kila ndugu unayemwona, hujanisaidia mimi, ndio maana maisha yangu yako hivi. Unajua kuna ndugu, yaani mimi sijasaidiwa, ulimsomesha sio fulani baba, sio baba, kwa sababu alimsomesha. Nani aliyekuambia yule aliyesomeshwa ndio anatakiwa awe juu yako kifedha? Yaani kuna watu wamekalili, kawatafute matajiri waliopo Tanzania, sio waliosoma. Wana elimu za kawaida, ila walijibidisha katika karama walizokuwa nazo. Kile ambacho Mungu amekupa kiwekee bidii, alafu jiamini ya kwamba hata kwako wewe mwenyewe unaweza ukatokeza muujiza. Kwa nini? Kwa sababu maisha yako ulioumbiwa wewe, uliumbiwa maisha ya mshangazo, maisha ya kushangaza watu. Ni kujitia bidii katika kile ambacho una uhakika Mungu amekuitia. Wala usimwangalie mtu mwingine. Mungu amekuitia kuimba, usianze kugeuka na muangalia nani wewe piga gospel unalolijua wewe. Piga gospel unalolijua wewe. Umeitwa ni mtumishi wa Mungu. Mimi nitahubiri. Sikiliza, soma maandiko vizuri. Tatizo mnadanganywa sana. Maandiko anamwambia, Mungu anamwambia Adamu, hii bustani nakupa. Kazi yako ni kuilima na kuitunza. Wengi mnakwepa majukumu ya kuwajibika. Yaani unataka unakaa tu, yani kama utatia bidii kwenda kufanya kazi, utatoboa tu nakwambia. Yaani hapo ni kanuni. Wewe kafanye, kachape kazi kwa bidii bwana. Kachape kazi kwa bidii. Pepo nitakutoa, nitakuombea. Sasa nikutoe pepo, nikudeliver, alafu usifanye kazi. Utaishiaga tu kusema napokea kila siku na hautapokea chochote. Sema amina. Kataa, usipende kuwa mtu wa msaada bwana. Ikiwa inakuja ije. Sema amina. Hata huyo naye akikupa asidai sana, na wewe usiwe mtumwa wa huo msaada. Kwa sababu utajueje kuwa moyo wako umetekwa? Angalia matokeo ya baada ya kupokea huo msaada. Unajikuta umekuwa kazombi baada ya huo msaada. Utajua kabisa kumbe hapa moyo wangu umetekwa. Mtu akikusaidia kama Mungu amemsukuma, maana maandiko yanasema atainua wafalme na mataifa kuja kujenga nyumba yako Yerusalemu. Maana kuna watu watainuliwa kuja kujenga, lakini wakiinua kuja kujenga wasikuendeshe. Umenielewa? Sasa akiwa mtu mwingine ametoa kwa lengo baya, kesho na kesho kutwa anaweza kaanza kumuendesha huyo mtumishi wa Mungu. Namwambia okay, sasa leo ni Jumapili, njoo huku nina maongezi na wewe. Hata kwenye maeneo mengine mtu amekupa kitu, amekusaidia, baadaye unafanyika uteka, yani anataka akutumikishe. Maana yake watch out. Mtu akikupa ujue amekupa kwa sababu ya Mungu uliye naye. Hiyo formula itakusaidia. Mtu akikupa kitu ujue amekupa kwa sababu ya Mungu uliye naye wewe. Narudia tena, wengine hamuandiki au hujaelewa hapo. Mtu akikupa kitu usifikiri tu ametoa, amekupa hicho kitu kwa sababu ya Mungu uliye naye wewe. Kwa wala usigeuze na kuanza kumwamini badala ya kumwandamia Kristo. Ni maombi yako wewe unaoyaomba, ndio maana huyo ndugu anatoa. Sasa usifikiri ametoa kwa sababu ni mtoaji sana. Ametoa kwa sababu ile pesa Yesu alikuwa anahitaji, na ametoa kwa sababu wewe Mungu uliyemwambia nataka pesa, Mungu afungulie watu. Kama kuna mahali wanategemea wapate hizo pesa, fungua hiyo milango. Kwa zilipokuja hazijaja kwa sababu ni mtoaji sana, zimekuja kwa sababu wewe uliomba. Na kufundisha hata wewe ambaye muda mwingine unamsaidiaga mtu kitu, Ukishamsaidia mtu kitu, acha kumsimanga. Acha kusema mimi najua ndo nimekuweka mjini. Anayetuweka mjini ni Yesu. Anayetuweka mjini ni Yesu. Kuna mtu akishakupa kile anambia, yani hata unipe kazi nikapata milioni 2 kutoka kwako, yani usifikiri ndio umenitoa. Kwa nafikiri kabla hujanitoa, kwani nilikuwa sijatoka? Sikuwa nakula. Sema amina. Zaburi sura ya 16 anaanza kwa kusema, Mungu unifadhili, Mungu unihifadhi mimi, kwa maana nimekukimbilia wewe. Nimemwambia Bwana ndiwe Bwana wangu, sina wema ila utokao kwako. Watakatifu waliopo duniani ndio walio bora, hao ndio ninaopendezwa nao. Huzuni zao zitaongezeka. Wambadilio Mungu kwa mwingine, sitazimimina sadaka zao za damu, wala kuyataja majina yao midomoni mwao. Bwana ndiye, Bwana ndiye, hapo sasa, Bwana ndiye fungu la posho langu na kikombe changu. Wewe unaishika kula kwangu. Kamba zangu zimeniangukia mahali pema, naam nimepata urithi mzuri. Nitamhimidi Bwana aliyenipa shauri. Naam mtima wangu nimemweka Bwana mbele yangu daima. Kwako yuko kuumeni, kwangu sintaondoshwa. Wewe unaongea maneno hayo Bwana. Kula kwangu, posho langu si mwanadamu, ni Mungu. Wanadamu wakitoa au mwanadamu wewe ukitoa, ukimfadhili mtu, basi usimkamate mtu hivi. Sema amina. Angalia Isaya 31 mstari wa 2.
Lakini yeye naye ana akili,
Lakini yeye naye ana akili,
naye ataleta uovu, wala hayatangui maneno yake, hayatangui maneno yake, bali ataondoka juu ya nyumba yao watendao mabaya, na juu ya msaada wa hao watendao maovu.
naye ataleta uovu, wala hayatangui maneno yake, bali ataondoka juu ya nyumba yao watendao mabaya, na juu ya msaada wa hao watendao maovu. Kwa kuna msaada ambao watenda maovu wanaweza wakamletea mtu, lakini lengo lake ni kwa ajili ya kupenyeza vitu vibaya. Sema amen. Lengo lake ni kwa ajili ya kuteka moyo. Mithali 4:23, Mithali sura ile ya 4 mstari wa 23, maandiko yanasema, linda sana moyo wako kuliko vitu vyote uvilindavyo, maana huko ndiko zitokako chemichemi za uzima. Haya tunaojifunza leo yatakusaidia ili kuutunza undani wako usije ukaharibiwa na vitu hivyo tulivyokwisha kuvitaja. Bwana Yesu asifiwe. Hawa au huyu mtoaji ana lengo la kutaka kuuteka moyo. Sasa unapozungumza kwa habari ya moyo, maana yake undani wa mtu. Moyo equals to undani wa mtu au mtu wa ndani au nafsi. Unaweza kaandika pia kwa mazingira hayo. Pale juu nimezungumza ili kuuteka moyo. Sasa huo moyo tunaozungumza, tunazungumza kwa habari ya ule undani wa mtu. Lugha nyingine inatumika kama mtu wa ndani. Wakati mwingine pia huo moyo huo pia kuna mahali huo unafananishwa na nafsi. Sema amina. Sema amina. Kwamba mtu baada ya moyo wake kutekwa, ule undani wa mtu unatekwa, ile nafsi ya mtu inatekwa. Ndani ya nafsi kuna akili, kuna hisia, kuna utashi. Ukipokea huo msaada, ukipokea hizo fedha, unashangaa ghafla unaacha kutumia akili yako ya kufikiri. Ndio yale mnasemaga amelishwa limbwata. Yaani ni mwanaume ni mwanamke, mambo anayoyafanya hayafanani na mtu mwenye nini? Mwenye akili. Kinachokuwa kimefanyika maana yake ni ule undani wa mtu unakuwa umetekwa. Lakini unatekweje huo? Unatekwa na vitu kama hivyo hapo juu: sadaka, zawadi, msaada. Unaona mtu hawezi kufikiri sawa sawa. Sasa utaona katika nyakati tofauti nafsi au roho au mtu wa ndani anaweza akawa ametekwa katika vitu hivyo. Sema amen. Na wazungumza mtu wa ndani, maana yake kwenye mtu wa ndani ndiko kwenye utajiri huko ndani. Kwa mtu utajiri wake unaweza kuwa umetekwa kwa sababu kuna nyakati ambao yamkini aliingizwa kwenye mifumo ya vitu hivyo hapo juu. Sema amina. Angalia kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana sura ile ya 18 mstari wa 11 mpaka 13.
Nao wafanyabiashara wa nchi
Nao wafanyabiashara wa nchi walia
walia na kumwombolezea kwa sababu hapana mtu
Na kumwombolezea, kwa sababu hapana mtu
anunuaye bidhaa yao tena.
anunuae bidhaa yao tena. Hakuna mtu anayeweza kukupa kazi, hakuna mtu anayeweza kukuoa, hakuna mtu anayeweza kufanya vitu vinavyo. Kila kitu hakuna ambacho kwako wewe kinaweza kikaenda.
Bidhaa ya dhahabu,
Bidhaa ya dhahabu, yani vitu vya thamani. Una uthamani kwenye maisha yako, lakini huo uthamani ulio nao hauna soko. Una elimu, una GPA nzuri, lakini hiyo GPA yako haina soko. Ni binti, una kila qualification za kuolewa, hawezi ukaolewa. Una bidhaa ya dhahabu, hawezi ukaolewa.
bidhaa ya dhahabu na fedha na kito chenye thamani na lulu na kitani nzuri na nguo ya rangi ya zambarau na hariri na nguo nyekundu na kila mti wa udi na kila chombo cha pembe na kila chombo cha mtu wa thamani nyingi na shaba na cha chuma na cha marimari na mdalasini na iliki na uvumba na marhamu na ubani na mvinyo na mafuta ya mzeituni na unga mzuri na ngano na ng'ombe na kondoo na farasi na magari na miili na roho za wanadamu.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio. Na ndio. Ndio. Ndio, ndio. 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 Ndio, ndio. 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 Endelea tu. Ndio, ndio. Ndio, ndio. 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 Ehe, hapo ndo nilipataka hapo. Sasa kama umesoma kule mwanzo utaelewa maandiko hayo yalikuwa yanamaanisha nini. Kumbe kuna biashara za miili na nini kingine na roho za nini. Hebu soma hapo, maana wengine mlikuwa mnasikiliza vibaya.
Kondoo na farasi na magari na miili na roho za wanadamu.
Miili na roho za wanadamu. Kumbe kuna biashara zinaendelea ulimwengu wa roho. Kama ambavyo unanunua mitumba, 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 sijui vitu gani, mchicha, mchicha, Chinese, nyama za kila aina. Kuna biashara za miili ya watu, kuna biashara za roho za watu. Sasa hivyo vitu vinafanyika wapi? Hivyo vitu vinafanyika wapi? Kumbuka, unapozungumza kwa habari ya biashara, what is a business? Biashara ni nini? Biashara ni mbadilishano wa goods and goods. Biashara ni mbadilishano wa kitu kizuri na unatoa kizuri unampa, mnabadilishana bidhaa kwa bidhaa. Sema amen. Biashara ni mbadilishano. Sema amen. Nakupa fedha, unanipa nguo. Unanipa nguo, unapokea fedha. Kwa unapozungumza kwa habari ya biashara ni mbadilishano. Sasa nini ninachotaka uelewe? Kuna vitu ambavyo yamkini umeviuza we mwenyewe pasipo kujua kwa sadaka. Kuna vitu ambavyo yamkini umeviuza we mwenyewe kwa zawadi. Na napomaanisha zawadi, aidha kwa kutoa au kwa kupokea. Kuna vitu ambavyo umeviuza. Na mwingine unauliza mimi mtoaji naye ana shida. Ndio. Unaweza ukapokea kitu nimekupa mimi. Mimi nilipokuwa nakupa wewe, nilikuwa nakupa kama mke wangu. Mimi nilipokuwa nakupa wewe, nilikuwa nakupa kama mke wangu. Wewe mpokeaji unajua kabisa ili jamaa mimi sintaolewa nalo. Wewe unayepokea wewe unajua kabisa ili jamaa mimi sintaolewa nalo. Ila mimi niliyekuwa natoa, nilipokuwa nakupa, nilikuwa nakupa kama mpenzi wangu. Na ndani hii sadaka kama Yeroboamu alivyoisemesha, na mimi nilikuwa naitoa kutoka ndani ya moyo wangu nikaisemea. Kwa ulipoipokea, hata kama wewe ulikuwa una hila, mimi nimeitoa kwa moyo. Maana maandiko hivi yanasema hivi, anasema maombi yako na dua zako Kornelio na sadaka zako zimefika mbinguni na zimekuwa ukumbusho. Satopedo fatebo suvada. Unajiuliza hiyo nayo inawezaje kugeuka kuwa sadaka? Kwani sadaka ni nini? Sadaka maana yake ni kitu kilichotoka kwenye madhabahu. Kwenye madhabahu ya mtu kuja kwenye madhabahu. Ziko madhabahu hizi ambazo unaziona, ziko madhabahu zilizo ndani ya mioyo ya watu. Mmekariri tatizo kujua tu madhabahu za Yesu. Kuna madhabahu zingine za kipepo, za kichawi. Mtu anapokupa kitu ametoa kwenye madhabahu ya kipepo. Kwa hiyo alipokuwa anakupa wewe, kwa sababu imegeuzwa kuwa sadaka, hiyo itakuwa ukumbusho. Kwa kuna wakati sasa nataka niolewe. Yule mtoaji wa sadaka alipotoa alikuwa anatoa kwa mke. Wewe uko busy unasema mimi nitaolewa tu.
Hawezi ukaolewa kwa sababu kuna mtu ameshakufunga na ulimwengu wa roho ile sadaka inanena. Usiishie tu kusema sadaka ile uliotoaga ile unaoijua wewe. Iko nyingine ulipokea, yule aliyekupa pia naye inanena. Usijipendelee tu kusema ya kwako inanena. Walokole wengi wanapenda kujipendelea tu, inanena, Bwana ikumbuke, wewe umesema ile inanena. Hata aliyekupaga naye nayo inanena. Huwezi kumdhulumu kirahisi. Wengi mnakimbia baadhi ya vitu, nasema nimeshakimbia, nimetoboa. Haujatoboa kama haukujua sheria zilizoko ulimwengu wa roho na haukwenda kuabandon hizo sheria. Utashangaa kuna vitu vinakutafuna mpaka unafika kwenye hali ambayo inakuwa si nzuri. Mungu anapolituma neno ni ili kutukomboa. Mungu anapolituma neno ni ili kutufungua. Mungu anapolituma neno ni ili tuwekwe huru. Sema amen. Oh, haleluya. Kama unaandika, endelea kuandika vitu vingine ambavyo wakati mwingine adui huvitumia ili afanikishe hiyo mipango ya kuteka mioyo ya watu kwa hila. Kabla ya kuviangalia, andika. Sio jambo linalofanyika kwa wazi katika hali ambayo labda wewe unaweza ukajua kinachoweza kutokea. Andiko la kwanza ni ile Yohana 10 mstari wa 10. Maandiko yanasema mwivi haji ila aibe, achinje na kufanya nini? Na kuharibu. Kwa hiyo shetani anafananishwa na mwizi. Nimewahi kukufundisha yeye sio kama jambazi. Na kwa nini anafananishwa na mwizi? Kwa sababu yeye ni muoga. Yeye ni shetani, huwa anakushindaga wewe mpaka pale ambapo amefanikiwa kukutisha. Sifa mojawapo ya mwizi ni mwoga. Ndio maana haibi mchana, haibi ukiwepo, haibi akiwa anakuangalia. Sema amina. Sema amina. Yaani ni mpaka akulaghai. Mwivi haji, shetani haji. Haya tunaokwenda kujifunza. Hakudanga, yani hakufanyia akiwa mkavu mkavu. Kwa sababu akikufanyia mkavu mkavu utampasua. Kwa lazima aje kwa hila. Sema amen. Kitabu cha Wakorinto wa pili sura ile ya pili mstari wa 11. Tusome hapo.
Shetani asije akapata kutushinda,
Shetani asije akapata kutushinda,
kwa maana hatukosi kuzijua fikira zake.
kwa maana hatukosi kuzijua.
Fikira zake.
Haya unaojifunza, haya unaojisikia ni ili shetani asije akafanikiwa kukupata. That's why tunajifunza. Narudia tena, haya unaoyasikia hayaachiliwi tu, ni ili shetani asije akakushinda. Na ndio maana hata hapa vita ni kali sana, kwa sababu tunafichua mipango ambayo huwa anaifanya na aliyowahi kuifanya kwenye maisha ya kwako wewe, ili uendelee kuwa kafungwa. Hautakuwa kafungwa kwa jina la Yesu. Lazima ufunguliwe, na leo unafunguliwa tena. Sema amen. Haya mambo yanafanyika kwa mficho. Mtu anakupa vitu lakini anajua. Nimewahi kutoa siku moja nadhani testimony hapa, it was a prophecy. Nikasema be watchful. Kuna mtu atakuja nyumbani kwako, atakuletea samaki mbichi. Samaki unaweza ukaletewa yote, lakini ukiona samaki mbichi, ukitoka tu hapo ukiletewa nyumbani samaki mbichi, kuna kitu ambacho huyo mtu anawinda kutaka kuteka moyo wake. Nadhani watu walitoa testimony hapo. Sasa mpokeaji unaweza ukasema si ndio Yesu huyu? Si nimetoka ibadani. Mnavyopenda vitu vya dezo. Nimetoka, I say Yesu wewe mzuri. Tena nilikuwa sina, niko empty. Uwe mwangalifu. Sio kila mvua inayonyesha ikawa nzuri. Zipo zingine zinanyesha zinaharibu mazao. Usiwe baraka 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 baraka. Angalia, uwe makini. Shetani naye anakuja kwa mfumo huo. Kwa kama hautakuwa makini kumuuliza Mungu kitu gani kilicho nyuma ya hiki kitu, utapokea vitu vingine pia ambavyo baadaye utakuja kusema majuto ni mjukuu. Ni mambo ambayo yanajificha sana. Korinto wa kwanza sura ile ya pili, anza ule mstari wa 10.
Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho.
Lakini Mungu, lakini Yesu ametufunulia sisi kwa Roho tulioko hapa. Haya tunayoyasikia tumefunuliwa kwa Roho. Alianza pastor alipokuwa anamwomba Mungu, Roho Mtakatifu akasema naye, nenda kawafunulie siri hizi wanangu. Twende.
Maana Roho huchunguza yote,
Yuko Roho anayechunguza yote, hata hiyo sadaka, hata hiyo zawadi, hata huo msaada ambao unataka uje.
Yamkini kumbe umefungamanishwa na miba. Unaona unang'aa, lakini umefungamanishwa na miba. Mungu akaupasue huo msaada. Sema amen. Lakini yeye anatufunulia sisi kwa roho
Hata mafumbo ya Mungu.
hata mafumbo, hata yaliyo mafumbo. Ehe.
Maana ni nani katika binadamu
Maana ni nani katika binadamu
ayajuaye mambo ya binadamu ila roho ya mwanadamu iliyo ndani yake?
ayajuaye mambo ya binadamu? Ehe, yani wanadamu wote wanapokuja kukupa kitu, wote watakatifu, wote ni wakina Gabrieli. Ehe, endelea.
Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna yafahamu
Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna anayeweza akayafahamu ila Roho wa Mungu.
ila roho wa Mungu.
Yesu anasema maneno niwaambiayo mimi ni roho tena ni uzima. Hiki ambacho unakisikia kina roho ndani. Hiki ambacho unakisikia kina uzima. Na kama kina uzima, manake mahali popote palipokuwa na roho ya ufu, kama ulipokea msaada, ulipokea si ni sadaka, ukapokea zawadi, ikatengeneza ufu kwenye maisha yako, haya unayoyasikia ni roho wa Mungu, tena ni uzima. Ninakutangazia uzima kila mahali palipoachilia ufu yamkini kwa vitu. Sema ninapokea roho ya uzima. Sema ninapokea roho ya uzima. Ninapokea roho ya uzima. Ninapokea roho ya uzima. Sasa pale juu nilianza kuzungumza kwamba kuna vitu ambavyo wakati mwingine adui anavitumia. Tutaviangalia vichache na zaidi tutakiangalia kimoja kwa siku ya leo, ambacho andika vyakula, andika vyakula. Yaani njia ambazo wakati mwingine adui anaweza, hapa juu nimezungumza sadaka, zawadi, msaada. Sasa hivyo vitu tunaweza tukaanza kuvichanganua. Sema amina. Mtu anaweza akaja kuleta vyakula, kuna namna anakutafuta ulimwengu wa roho, hawezi kukupata. Kila njia hizi za kawaida hizi akija unamshinda, na hivi ulivyofundishwa kuvunja ndo kabisa, kwa hawezi kukupata kwa namna yoyote. Ufalme wa giza kuanzia kwenye Agano la Kale walifanikiwa sana kutumia mlango wa vyakula ili kuiteka mioyo hata ya kuanzia taifa la Israeli. Walifanikiwa sana kutumia vyakula. Na nilikufundisha nikasema hivi, Adam alijaribiwa katika vitu vikuu vingapi? Vitatu: ibada, chakula na nini? Na fundisho. Haya majaribu matatu ndiyo ambayo mpaka leo shetani anayatumia vile vile kuliwinda kanisa. Tunayaona kwa Danieli alitumia vitu hivyo hivyo. Tunaona kwake Yesu pia akatumia vitu hivyo hivyo. Hata kwenye kanisa la leo vitu vitatu: ibada, fundisho, chakula. Sasa hapa tutaangalia tu kwenye eneo la chakula, namna ambavyo adui katika maeneo mbalimbali aliyofanikiwa kuwinda na kuteka mioyo ya watu na kupotosha njia ya Bwana ndani ya hao watu. Maana baadaye tutaangalia matokeo ya mtu aliyepokea rushwa. Siku nyingine Mungu akitupa kibali, anza kuangalia maandiko yafuatayo. Angalia kitabu kile cha Hesabu sura ya 25 mstari wa kwanza mpaka 4 na mstari wa 9. Soma.
Basi Israeli akakaa Shitimu.
Basi Israeli akakaa Shitimu.
Kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu, kwa kuwa walialika hao watu waende sadakani, sadaka walizozichinjia miungu yao.
Sadaka walizozichinjia nini?
Miungu yao.
Ehe.
Watu wakala chakula,
Watu wakala nini? Watu wakala chakula. Endelea.
wakaisujudu hiyo miungu yao.
Aha, walipopiga tu msosi wakaisujudu ile miungu ya wale watu.
Ikawa Israeli
Si unaelewa hata leo ukitutaka tuwe wanakamati kwenye harusi yako, ila sio hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sisi hapa kijana unataka uoe, leta taarifa kwa kiongozi mchungaji wetu. Hata kama una hela za soda za kutunywesha, tutakaa kikao na tutajadili na kupanga habari ya mambo yako. Lakini nazungumza kwenye ile experience ambayo wewe umeizoea huko kwenye mtaa. Ili watu wakae wajadili kwa habari ya jambo lako, lazima uwahonge kwanza. Unawahongeje? Unawapikia chakula. Watakaa pale wakila wakila wakila, wakishiba ndio wanaanza kucheua. Nitatoa 300,000, nitatoa 400,000, nitatoa 600,000, nitatoa 700,000. Lakini hao mambo hayafanyiki kabla hawajala, mpaka wale.
Maandiko yanasema walipokula chakula,
Wakaisujudi hiyo miungu
Aha, baada ya kupiga msosi ndio akaisujudu ile miungu. Wakainamikia ile miungu, wakawa watumwa wa huyo mtu, wakawa watumwa wa hiyo miungu. Sisi ni watumwa wa Yesu Kristo. Sema amen. Sema amen. Kwa maana ya kwamba ni watendakazi, kwa maana ya kwamba ni watumishi. Maana Yesu alirekebisha vizuri akasema siwaiti ninyi watumwa. Lakini ninapozungumza kwa maana ya ile hali ya utumishi, sema amen. Walipokula chakula wakaisujudia ile miungu. Ila kabla hawajala chakula hawakuisujudia kamwe ile miungu. Kuna mahali ni ngumu sana wewe kuiabudu miungu ya nyumbani kwenu, na hawawezi wakakupata kwa namna yoyote. Wewe sio mlokole. Hawawezi wakakupata kwa namna yoyote, kwa sababu wakikwambia tukawange usiku utasema hapana, huu ni uchawi. Yesu anakataa uchawi. Hawatakuja kwa njia hiyo, maana huo uchawi unaujua. Watakwambia tu njoo, kuna kikao, tukae hapa, chakula kinapikwa pale. Lakini angalia wenye viti wa hicho kikao ni watu gani? Kumbe wana mambo yao, kuna mambo walioyapanga kwenye hicho chakula. Baada ya kula sasa unashangaa tu na wewe unasema unajua kuna wakati mchungaji napaa, ila itakuwa tu Biblia inasema kwamba tutapaa kama tai, itakuwa muda mwingine ni Bwana anakuwa ananitumia. Huyo Bwana unaye. Kwa sababu haya mambo yana uhusiano. Ndio maana wakati mwingine nimefundisha, usipende sana kusema namsikia Roho wakati huna Roho wa Mungu. Yaani kuna watu wapo hata kwenye mtaa anakuambia nikiota kitu kinatokea. Nikiota kitu kinafanya nini? Nikiota tu. Na kwenye mtaa wanaelewa, na kwenye jamii zetu tunajua, hata mimi najua kuna watu wakiota tu ndoto mambo yanatokea. Kwa unashangaa kama ni familia wanasema huyu mtu ndoto zake akiota zinatokea. Na wanampa big up. Hawaelewi kumbe, hawaelewi kuwa ana uchawi, ana uchawi ulionyamaza, ana uchawi uliotulia. Wanaona tu nao ni neema ya Mungu. Sikia wewe. Kama unasikia sikia na kuonaona wakati una roho wa Mungu, huombi, usomi Biblia, eti unafunuliwa, unafunuliwa, unafunuliwa na nani? Unafunuliwa na nani? Huombi, usomi Biblia. Upo upo tu. Bwana ananionyesha. Anakuonesheje? Mbona wengine ili tuone, ili tusikie, tunaomba kweli kweli. Bwana sema nami, ribebebebe. Bwana sema nami, nifunulie habari za watu. Wewe kirahisi tu, simple like that. Huyo ni Mungu yupi? Labda sio Mungu mimi ninayemwabudu. Huyo anayekufunulia, nimeona, nimeona. Hauna maombi, hauna prayer, haufungi, haujui kufunga, unafunuliwa tu. Kwa jina la Yesu, kama una mafunuo ya namna hiyo, yafungwe leo kwa jina la Yesu. Leo tumekuwa na kizazi fulani, mtu baadaye kumbe anasoma kutoka kwenye ule mnara, anambia I'm a prophet. Na kwa sababu mmewaamini manabii, eti kwa sababu wamewaambia vitu ambavyo mnavyo, ndio mnaona huyu ni prophet. Yani shida ya watu wengi wanataka aambiwe kitu. Una miaka 25. Sio shida sana kuambiwa una miaka 25. Lazima ujue kwamba hata shetani anaweza kujua una miaka 25. Umenielewa? Jina la babu yako na la nani yako kujulikana, hilo jina kufahamika sio kigezo kwamba I'm a prophet. Hata mimi mwenyewe uprofeti wangu hauthibitishwi kwa kukuambia mambo yakatokea. Ni moja ya sababu, maana najua mwingine si una yale maandiko Yeremia alisema ni moja ya njia ya kuweza kumthibitisha prophet, lakini sio koma. Kwenye Biblia humu kuna watu walibashiri na wakaongea mambo yakatokea, lakini kutokea kwa hayo mambo hakufanyi kuwa ndo walikuwa wanaongea kwa wakisoma kwa mnara wa Mungu. Sasa unashangaa tu mtu ametoka, kumbe anaoteshwa ndoto za mizimu ya nyumbani kwao, ameinuka, ameweka msalaba. Na ndio maana maandiko yanaonya, jihadharini, msitoe sadaka zenu kila mahali mpaonapo. Kuna watu watainuka na kiki kwamba wametumwa na Mungu, lakini Mungu hakuwatuma. Kuna mambo mengi ya kuiangalia. Yesu anasema mtawatambua kwa matunda yao. Mtu mzinzi anasema I'm a prophet. Lijitu lilevi, I'm a prophet. Uprofeti upi huo? I'm an apostle. Uapostle upi? I'm a pastor. Upasta upi? Kumbe kuna kimnara anachosomea kule. Sema amina. Mimi nataka ufanikiwe kwenda mbinguni. Hata wewe uko hapa una visauti unavisikia sikia sana, wakati unajua ni kivivu cha kuomba, mvivu wa kufunga.
Jiombee hiyo sauti wewe. Haya maombi tu ni mepesi. Baba, katika jina la Yesu, hii sauti ninayoisikia wakati mimi ni mvivu kufunga, siombagi, naifunga kwa jina la Yesu. Funga hiyo milango. Wewe kirahisi hivyo. Muulize hata apostle, mwambie ili usikie sauti ya Mungu unafanyaje? Yaani tu kirahisi tu hivi. Nakumbuka mtu mmoja nilikuwa namlea chuo kikuu. Baada ya kuokoka amekaa muda wa kutosha. Akawa anamuomba Mungu, anamwambia mtumishi, mbona mimi simsikii roho? Lakini wakati huo mtu haombi afanye eti anamsikia roho. Binti amekaa miaka ya kutosha, anasema mbona mimi simsikii roho wa Mungu? Akawa analia, anakuja kwenye huyo anahudhuria maombi kila siku usiku. Anasema mimi naumia, mimi simsikii roho. Nyinyi mnasema mnamsikia roho, mimi simsikii roho. Akawa anaumia, akawa anaongeza kufunga. Siku moja ndiye akasikia sauti. Sasa siku moja alipoisikia ile sauti, aliruka, alifurahi sana. Sasa sio kwamba alisikia, yani alisikia masaa 10 sio. Endelea kusoma hapo.
Ikawa Israeli kujiungamanisha na Baal-Peori.
Ikawa Israeli Aha, wakajiungamanisha na Baali Peori. Baali manake miungu. Sema amen. Sema amen. Walipokula vyakula wakajiungamanisha. Pointi yangu ndio ilikuwa hiyo. Kuna wakati unaweza ukakataa sana kujiungamanisha na miungu ya ukoo wako na kiti cha enzi cha ukoo wako, ukawindwa kila namna usipatikane, wakakutega tu siku moja. Ndio maana mwambiage Mungu aweke pia break hata kwenye kula. Akuwekee break kwenye kula. Mimi kuna vyakula mimi binafsi navipenda, ni vitamu, napenda. Lakini sasa huku kupenda kwangu namwambia Bwana nipe break. Kuna somo tutajifunza siku zijazo, hekima ya majasusi wa mbinguni. Nao tutajifunza baadaye. Kwa sababu wewe ni jasusi wa mbinguni. Lazima uwe makini. Sema amina. Kwa wanaangalia huyu mtu ataiandamieje miungu yetu. Wanakutafuta kila kona, haupatikani. Wakikukuta usiku, ripapapapa, ripapapapa, navunja miungu ya nyumbani, navunja mididi, ridididi, ridididi. Mtaa mzima wanajua kuna mtu anakoroma huko. Wanasema subiri tu. Subiri tu. Huyu yeye anapenda ndugu, anapenda sawa. Kama baadaye unashangaa tu kuna kikao cha ukoo kimefanyika, yuko yule mwenyekiti aliyepewa kiti anaandaa vitu vyake pale. Ha? Nyama ya mbuzi imewekwa pale. Ndio unaipenda tena ya kuchomwa. Anasema Mungu sio huyu. Sijala wiki nzima, mwezi mzima. Mungu sio. Unapiga tu, baada ya kupiga tu pale, unashangaa huyo ndio unaanza maono. Kuna wakati napaa, itakuwa Mungu amekuza viwango vyangu vya kiroho. Naona huwa kuna muda napaa usiku. Na huwa napaa. Kumbe kuna roho ya uchawi imeanza kuoperate kwako pasipo wewe mwenyewe kujua. Lakini iliingiaje hiyo roho? Iliingia kwa vyakula. Na hivi vyakula nazungumza katika context zote. Viko vyakula ambavyo vinatolewa katika hali ya kawaida, lakini viko vyakula ambavyo adui anatuwinda mpaka ulimwengu wa roho. Anakuja nyakati za usiku, unapiga kile chakula, na ukishapiga anakuondolea hali kabisa ya kukemea. Yaani umepiga msosi usiku tena, na huo analetaga chakula unachokipenda ili usikikemee upesi upesi. Unaamka naye kitumbo kiko ndi. Umepiga chakula usiku. Kumbe kuna kitu ambacho wanawinda. Kumbe kuna kitu ambacho wanakiwinda. Angalia mstari wa 9.
Nao waliokufa kwa hilo pigo walikuwa watu 24,000 hesabu yao.
Baada ya kula hivyo vyakula wakapigwa, wakafa, hiyo idadi ambayo umeisikia hapo. Sema amina. Kwa walifanikiwa kuiteka hii mioyo na wakafanikiwa kuiua. Angalia kitabu cha Yoshua sura ile ya 9 mstari wa 3 na mstari wa 14.
Lakini wenyeji wa Gibeoni
Lakini wenyeji wa Gibeoni
waliposikia habari ya hayo yote
waliposikia kwa habari ya utishi wa taifa la Israeli,
Yoshua aliyokuwa amewatendea watu
Yeshua alivyokuwa amepiga mataifa mengi huko,
wa Yeriko na Ai,
wamesikia habari za Beni, wamesikia habari za makimbilio, wamesikia habari zako wewe ya kwamba ni msumbufu sana ulimwengu wa roho. Umewashinda wengi, umewapiga manabii zao wa kipepo wengi. Waliposikia hizo habari, Waliposikia hizo habari kwamba wewe you are so giant, wewe ni msumbufu, ukianza kuomba katika ndimi hapa umalizi leo, ukianza kutema cheche umalizi leo. Waliposikia habari zako
Wao wakatenda kwa hila.
wakatenda. Haya ni mambo yanayofanyika kwa hila. Wakafanya kwa hila, wakaandaa chakula kwa hila, wakaandaa vinywaji kwa hila, wakapanga safari kwa hila. Hata kama wewe ulitazama lengo la ile safari kwamba lina wema, lakini ndani ya hiyo safari wao waliweka hila. Ndani ya vyakula vilivyokuwa vinaandaliwa kwenye hicho kikao, wao waliweka hila. Ndani ya vinywaji ambavyo vilikuwa vimeandaliwa kwenye hiyo ceremony, wao waliweka hila. Wewe unasema ni maji tu ya uhai, hayana shida, unapiga kweli kweli. Wewe unaujua uchawi wewe. Wewe funga, wewe jiongeze. Wewe nyumba si inafungwa? Ikifunga ameingiaje sasa? Sasa utashindwa kuelewa ameingiaje kwenye soda. Nyumba yako si unafungaga kabisa. Weka na aluminium mnavyoweza kuweka, si wanapenya? Sasa wanashindaje kupenya kwenye soda ndani huko? Oh, ni hesabu za kawaida tu. Unajua mchungaji, kile kizibo kilibanwa kabisa. Unajua yale maji yalikuwa sealed kabisa. Unajua kile chakula, kilikuwa ni kimewekwa kwenye foil paper sijui ni nini. Hivyo hivyo unajua mwenyewe kimefungwa kabisa, kiko tinted. Kiko tinted, wewe uone kuwa wanaingia hata kwenye nyumba za tinted. Twende endelea kusoma.
Nao wakaenda na kujifanya kama ndio wajumbe.
Wakajifanya kama wao ndio wajumbe.
Wakaenda na magunia
Wakaenda na magunia.
makuukuu juu ya punda zao.
Sasa twende kitabu kile cha Mambo ya Walawi sura ile ya 17 mstari wa 11.
Kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu.
Sikiliza vizuri. Kwa kuwa uhai wa nini?
Wa mwili u katika hiyo damu.
Wa mwili u katika hiyo damu.
Nami nimewapa ninyi hiyo damu ya madhabahu,
Nami nimewapa ninyi hiyo damu ya madhabahu
ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu.
Aha. Kwa hii damu ya kwenye hizi nyama ina nini? Ina uhai. Lakini kazi ya uhai ni kuleta upatanisho.
Kwani ni hiyo damu ifanye upatanisho kwa sababu ya nafsi.
Inafanya upatanisho kwa sababu ya nafsi. Sema amina. Matendo ya Mitume 15:19 mpaka 20.
Kwa sababu hiyo mimi naamua hivi,
Kwa sababu hiyo mimi naamua hivi.
tusiwataabishe wale waliomgeukia Mungu.
Hiki ni kikao ambacho walikaa mitume wote kujadili mustakabali wa mambo ambayo mataifa pamoja na taifa la Israeli wakubaliane. Maana baada ya Yesu kuondoka kukatokea mtafaruku mkubwa. Wao watu wa Israeli au taifa la Israeli, wao walijua wao tu ndio wanaotakiwa kuokoka na kupokea vipawa. Kwa sababu kumbuka hapo sura ya 10 Petro alienda kule akawaombea wale watu wakapokea vipawa, ikawa ni kesi. Sura ya 14 pale chini wakamkuta wakina Paulo na nani na Barnaba wanahubiri Injili, wakatokea mitume waliotoka Yerusalemu wakaanza kuklashi ile Injili ambayo walikuwa wanahubiri Barnaba na Paulo. Kwa kesi ikaenda kuamuliwa Yerusalemu. Sasa katika mambo ambao waliamua Yerusalemu, maana walianza utetezi, akaanza Petro akajitetea mambo aliyoyaona. Maana kumbuka hapo Petro ameshapinduliwa cheo. Yesu alipoondoka Petro ndiye aliyekuwa kiongozi. Lakini baadaye cheo kikapinduka na uaskofu akaanza ukawa chini ya nani? Ya Yakobo. Sema amina. Baada ya hapo akawa amekimbia huko wapi kule? Sura ile ya 10. Sema amen. Baada ya siku nyingi kupita kukatokea mtafaruku katika kanisa la Yesu, kanisa la Bwana ambalo lilikuwa limeachwa duniani. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo wakawa wamekaa wamekubaliana. Baada ya ule ushahidi kutoa na Petro kuzungumza vitu ambavyo ameviona. Maana angalia, utake kujua, ukisoma pale chini sura ya 10, Petro anaogopa maana ni kesi ilikuwa ni kubwa. Anasema mimi nilikuwa nanena tu, nilipokuwa nanena ndio wakapokea vipawa. Maana yake hawakutakiwa kuhubiriwa, hawakutakiwa kuombewa. Anasema nilipokuwa mimi naongea tu wakapokea vipawa, kwa maana ya kwamba sikuwaombea mimi. Ndicho alichokuwa anajitetea. Sasa kuna mambo wakakubaliana kwamba sisi tutamtambua huyu mtu kuwa ni miongoni mwetu kwa kanuni zifuatazo. Moja ya kanuni ambazo walikubaliana ni kanuni pia mojawapo ya vyakula. Twende hapo.
Kwa sababu hiyo naamua hivi,
Mimi naamua hivi. Huyu ni Askofu Yakobo. Kwa sababu hiyo mimi naamua hivi,
tusiwataabishe wale wamgeukiao Mungu.
tusiwataabishe hawa watu. Sio mpaka kuokoka nao watairi.
Katika mataifa, bali tuwaandikie kwamba wajiepushe na unajisi wa sanamu,
Tuandikie kwamba wajiepushe na unajisi wa sanamu na uasherati
na uasherati na nyama zilizosongolewa na damu kwa damu.
na nyama zilizosongolewa kwa damu.
Kwa maana tangu zamani za kale
Kwa maana tangu zamani za kale
Musa anao watu wahubirio mambo yake,
Musa anao watu wafanya nini?
katika kila mji, husomwa kila Sabato katika masinagogi.
Ndiyo. Sema amina. Hapo hapo panatosha. Kwenye kile kitabu cha Walawi tumeona kwamba vile vyakula kazi yake kubwa ilikuwa ni kuwa-connect watu. Na andiko lingine ambalo tulianza nalo kwenye Hesabu utaona nao walipokula vile vyakula wakaiandamia ile miungu. Anasema kwenye damu ndiko kwenye uhai, na hii damu ipo kwa ajili ya upatanisho. Kwa unaweza ukaenda sehemu unakula vyakula, unakula nyama, lengo ni ili upatanishwe na hiyo miungu. Lengo ni ili upatanishwe na kitu kibaya. Sema amina. Lengo ni ili upatanishwe na nini? Upatanishwe na kitu kibaya, alafu baadaye kifunikwe, usije ukajua kwamba hili tatizo lilianzia wapi. Lakini kumbe kuna vyakula ulivyokula ndivyo ambavyo vikaua kibali chako, vikaua utumishi wako, vikaua utajiri wako, vikaua kuolewa kwako, vikaua ndoa yako, vikaua kila kitu kikawa kimekufa. Kumbe kuna vyakula ambavyo ulikula ili utengwe na hivyo vitu.